إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutaipa unwani inayosema al-istiqamatu ala ad-din wa ala ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala, kujenga msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile kujenga msimamo na kuwa na msimamo katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni unwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Na al-istiqama, wanasema wanachuoni, ni kalimatun jamiatun, ni neno ambalo lilokuwa limekusanya maana pana sana. Taakhudhu bimajami'i dini wa dunya, tamko hili linachukua ile mikusanyiko ya dini, kwa maana yale mambo ambayo yalikuwa yamekusanywa na dini yote, wewe watakikana kwamba uwe na msimamo katika mambo hayo. Wa dunia, na vile vile yale mambo ambayo yalikuwa yamefungamana na dunia ambayo wewe unakuwa unaendea, vile vile watakikana uwe na msimamo katika biashara zako, katika miamala yako, kuwa na msimamo. Hakikisha ile mikakati yako ambayo uliokuwa umeipanga kwamba itimie, basi ifanye mikakati hiyo kuwa ni yenye kutimia. Sio leo wapanga mikakati hii, kesho unaiacha ile, kesho kutwa unaiendea mengine. Bali alistiqama hata katika mambo ya kidunia ambayo wewe unaendea, hakikisha kwamba yale mambo uliokuwa umeyapanga basi unayatimiza vile vile. Wanasema wanachuoni, wa biha tatahaqqaqu maali al-umuri, na kwa istiqama ndiyo panathibiti yale mambo ambayo yaliokuwa matukufu. Wa ala darajati wal ujuri, kadhalika vile vile zile daraja za juu ambazo zilikuwa tukufu na ile ujira, malipo ambayo yalikuwa juu, kadhalika yanakuwa yanathibiti ikiwa mja atakuwa na istiqama katika mambo yake, atakuwa na msimamo katika mambo yake, na atakuwa ameshikamana barabara katika yale ambayo yeye anaitakidi kwamba haya ndiyo ambayo yalikuwa ya haki, haya ndiyo ambayo yalikuwa ya sawa, basi huyu mja atafikia katika pahala ambapo palipokuwa pakubwa kabisa. Wa biha yakmulu al-imanu, na kwa hiyo istiqama ndiyo imani inakamilika. Kwa maana imani ya mja ili ikamilike, lazima awe na msimamo katika kuyafanya yale ambayo yatakayozidisha imani yake, na katika kuyaacha yale ambayo yatakayofanya kutia mapungufu au yatakayofanya imani yake ikawa ni yenye kupungua. Bali kwa istiqama imani ndiyo inakuwa inazidi, Wayudhmanu al-amnu yawma al-ba'thi wan-nushur, na vile vile patapatikana ile amani katika ile siku ya kufufuliwa na kukusanywa, ikiwa wewe huku duniani ulikuwa umejenga msimamo na ukawa ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa wewe moyo wako wote umemkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala na ukamiliana na yeye kiukweli kabisa, basi amani itakuwa ni yenye kupatikana katika ile siku ya kufufuliwa na siku ambayo ya kukusanywa viumbe. Wa biha taumu alkhairati walbarakatu, wanasema wanachuoni, na kwa hiyo istiqama ndiyo panakusanyika kheri zote na baraka zote zinakuwa ni zenye kukusanyika, ikiwa mja ana istiqama katika dini, ikiwa mja ana istiqama katika mambo yake, ikiwa mja ana msimamo katika kuendea mambo, basi kheri zinakuwa ni zenye kukusanyika na baraka zinakuwa ni zenye kukusanyika, na mtu anakuwa ni mwenye kutimiza yale ambayo yeye alioambiwa ayatimize, na anakuwa mbali kabisa na yale ambayo alikuwa amekatazwa. Qala Umar ibn Khattab, anasema Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, al-istiqamatu an tastaqima ala al-amri wan-nahi, ni mtu kusimama imara juu ya amri ambazo alizokuwa ameamrishwa, akawa ni mwenye kuzitekeleza ipasavyo. Kadhalika vile vile juu ya makatazo ambayo alikuwa amekatazwa, yeye akawa ni mwenye kukatazika. Wala tarugha raughata thawbani, wala ikawa mtu hageuki geuki kama vile migeuko ya mbwa bweha, leo mara yuko hivi, kesho mara yuko vile, mara kesho kutwa yuko vile, bali wala tarugha raughata thawbani, kwa maana uwe na msimamo na wala usigeuke kama migeuko ya mbwa bweha. Wanasema wanachuoni, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anakusudia katika maneno haya anna almustaqima, hakika wale ambao walikuwa na istiqama katika dini, yaltazimuna bil istiqamati daiman, wao huwa wanafungamana wanashikamana na jambo la kuwa na msimamo bijamii ahwalihim, katika hali zao zote, wa fi awqatihim, na katika nyakati zao zote. Laisa waqtan duna alwaqti, sio kwamba wao wanakuwa na msimamo katika wakati fulani, lakini katika wakati mwingine huwa hawana msimamo, bali wao huwa na msimamo katika hali zao zote, vile vile huwa na msimamo katika nyakati zao zote, wao wanasimama imara. Na haya ni maagizo ambayo Allah alimwagiza mtume wake na alimwamrisha mtume wake, akamwambia fastaqim, kuwa na msimamo mtume wangu, kama umirta, kama vile ambavyo ulivyoamrishwa. Wala tatghaw, alimwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, alimwambia fastaqim kama umirta waman taba maka, kuwa na msimamo mtume wangu kama ambavyo ulivyoamrishwa, pamoja na wale ambao walikuwa wametubia, walikuwa pamoja na wewe. Wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir, wala msishupe mipaka wala msende kombo, kwa hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wanayoyafanya waja, yeye ni mwenye kuyaona. Hata waja waseme vipi, hata waja wakudhania wewe vipi, lakini elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala basirun bima ta'malun, yeye anajua kwa yale ambayo waja anayofanya. Bali wewe kuwa na msimamo katika hali zako zote, kuwa na msimamo katika nyakati zako zote, kuwa na msimamo katika yale ambayo unayasimamia na ukaitakidi kwamba haya ndiyo mambo ambayo yalikuwa ya haki, haya ndiyo mambo ambayo yalikuwa ya sawa, na kusimama huku ndiko kusimama ambako kulikokuwa kwa sawa, na kule kwa batili kupotelee mbalini, kutupe mbalini, na shikamana na jambo hili ambalo wewe wajua hasa kwamba hii ndiyo dini ambayo ilikuwa ya sawa, na huu ndio msimamo ambao ulikuwa sawa aliofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Basi kuwa na msimamo juu ya dini hiyo, wala usikubali dini yako ikawa ni yenye kupotezwa, wala usikubali dini yako ikawa ni yenye kuchezewa, wala usikubali kabisa katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameyakataza, akesha wewe ukawa unaendea mambo hayo, au wewe umekatazika nayo mambo hayo, lakini kuna ndugu yako anaendea mambo hayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Bali kuwa na msimamo wa kumkataza mambo yale, asiwe ni mwenye kuyaendea, na ikiwa bado hajakubali kwamba haya amenayofanya si sawa, kuwa mkali sana dhidi yake, kwa sababu jambo hilo fahamu kwamba ukimwachilia utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao waliokuwa wamesema Mola wetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wao wakawa na msimamo. Hii aya, kipande cha aya mwanzo wake imekuja katika sura mbili, imekuja katika sura Fussilat, kadhalika vile vile ikaja katika sura Al-Ahqaf. Ukienda katika sura Fussilat utaikuta aya nambari 30, na ukienda katika sura Al-Ahqaf utaikuta aya nambari 13, kadhalika vile vile aya ambayo inamalizia nambari 14. Yote inaelezea habari hiyo. Allah anasema katika sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao waliosema Mola wetu sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaikatu, hao huteremkiwa na malaika, na malaika wakaambia alla takhafu wala tahzanu, ya kwamba nyinyi msiwe na hofu na wala msiwe na huzuni, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na kuweni na bishara njema ya kuipata pepo ambayo nyinyi mliokuwa mmeahidiwa. Katika sura Al-Ahqaf Allah amesema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao waliosema Mola wetu sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wao wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao hapatakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watakaa humo milele, jazaan bima kanu ya'malun, hicho ni kilipo cha yale ambayo wao waliokuwa wameyafanya. Ukimwona mja anafanya mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kumwasi kwake akawa anaendelea, akawa si mwenye kuhutubia kwa Allah, elewa kwamba mja huyo hajawa na msimamo katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hajashikamana sawa sawa katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba Abu Bakar Siddiqi alipoulizwa kuhusiana na hawa ambao Allah aliwazungumza, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, akaulizwa ndio wapi hao? Akasema alladhina hum lam yushriku billahi shay'a, hawa ndio wale ambao walikuwa hawajamshirikisha Allah na chochote kile, bali wao walijielekeza katika yale ambayo Allah anayotaka, walishikamana na tauhidi na walijiepusha na kila shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa sampuli zake zote, katika viwale, katika mambo ambayo ya kwenda katika mizimu, katika mambo ambayo ya kuwasikiliza majini, wao walijiepusha. Lam yushriku billahi shay'a, hawakumshirikisha Allah na chochote kile. Walam yaltafitu ila ilahin ghairihi, wala wao hawajajielekeza kwa mwabudiwa mwingine, bali wao walitekeleza amri za Allah, wao walishikamana na yale ya Allah, wao walisimama imara katika kuyapiga vita yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yalikuwa yanamkera. Hawa ndio ambao wanakusudiwa hapo. Kadhalika Al-Hasan al-Basri akasema istaqamu ala amri llahi, wao walisimama imara hao katika jambo la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa imara. Faamilu bitaatihi, wao wakafanya matendo, wakafanyia kazi jambo la kumtii Allah katika kila sehemu ambayo ilikuwa panastahiki atiwe Allah, wao walisimama imara katika jambo hilo. Wajtanabu maasiyata Kadhalika wakajiepusha na jambo la kumwasi Allah. Wao wenyewe wakawa ni mstari wa mbele katika kuhakikisha wanakuwa mbali na maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile wakahakikisha kwamba Allah haasiwi katika zile sehemu ambazo wao wako wanaishi katika sehemu hizo, sawa ikiwa katika majumba, wale ambao wanaosimamia katika majumba wakahakikisha kwamba wanafanya utiifu wa kumtii Allah. Mtu akahakikisha mke wake anafanya utiifu, anakuwa na msimamo katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na anajiepusha katika jambo la kumwasi Allah. Kadhalika wale ambao anaamiliana nao akahakikisha kwamba hawa hawamwasi Allah, na endapo watakuwa na mwasi Allah huwa anawabadilikia, kwa sababu tayari ile nafsi ishakuwa mbovu, lazima ibadilikiwe. Sio kwamba wewe unashikamana na dini akesha leo unakuwa mtetezi mkubwa sana wa mtu anafanya maasi, wewe wamtetea katika maasi, wamhami katika maasi. Huo msimamo wako uko wapi ndugu yangu Muislamu? Mtu anafanya maasi na tayari kwamba maasi yamethibiti, mtu mwenyewe amefanya maasi naye amethibiti kwamba yeye amefanya maasi, vipi wewe wasimama katika jambo la kumtetea? Ittaqillaha, hebu muogope Allah ndugu yangu Muislamu. Fahamu kwamba jambo la kuwa na msimamo katika kuhakikisha Allah haasiwi katika mgongo wa ardhi, hili ni jambo la kulazimu wewe kwanza ujiepushe na maasi. Kadhalika ya kulazimu yule ndugu yako ambaye unamuona anazembea katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi unamtoa katika ule uzembe wake, unamweka katika msimamo. Hili ni jambo la kuwa na msimamo, ni jambo gumu ndugu zangu Waislamu. Msione kwamba ni jambo ambalo lilikuwa jepesi, kwamba wewe unamuona ndugu yako anafanya maasi akesha ukamkataza na ukamkaripia na ukahakikisha kwamba hili jambo halifanyi tena, ni jambo ambalo lilikuwa zito. Huenda akakuchukia yule ndugu yako ikiwa hajajua kwamba wewe wampendelea kheri, kwamba wewe wamtakia kheri. Na hivi ndivyo ilivyo. Hata daktari vile vile anapotibu anajua kwamba hapa mimi katika kutibu hapa lazima nipasue, akesha nitoe moyo, nihakikishe kwamba hichi kidonda kiko safi. Akesha yule kwa pengine aye mgonjwa alitiwa ganzi, baada ya kutiwa ganzi ile ganzi ilikuja kutoka katikati, mara ananyanyuka na bao zito sana, anampiga daktari kwa sababu yale maumivu ambayo alikuwa anayapata. Kwa hiyo jambo la kuwa na msimamo katika dini ya Allah msichukulie kwamba ni jambo ambalo lilokuwa jepesi. Lazima utachukiwa kwa wale ambao watakaotaka kuchukia watakuwa ni wenye kuchukia. Na hawa ni masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhi, wao walikuwa na msimamo kwa sababu Mtume wa Allah ndivyo ambavyo alivyoagiza hivyo, kama katika hadithi ya Sufyani ibn Abdullah Athaqafi radhiyallahu anhu, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, hebu ya Rasulullah, kulli fil islami qawlan, hebu niambie mimi kauli katika Uislamu, la asalu anhu ahadan ghairaka, mimi sitomuuliza mwingine yoyote yule baada ya wewe Mtume wa Allah. Msikilize Mtume alimpa maneno mafupi, lakini yana maana ambayo ilikuwa kubwa sana. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia sahaba wake huyu Sufiani ibn Abdullah Athaqafi, akasema qul amantu billahi thumma istaqim, sema mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha jenga msimamo katika imani hiyo. Usikubali kabisa ukawa unatalawunu katika imani ya kumwamini Allah. Na tukizungumza imani ya kumwamini Allah, maana yake kuamini kwamba yeye kuna siku wewe utakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ukaamini amri zake na ukasimamia amri zake na ukasimamia makatazo yake na ukahakikisha katika haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala unauweka moyo wako kwake na unakuwa ni mkweli kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukawa umedumu katika jambo hilo. Huko ndiko kuwa na msimamo, sio dhahiri ya watu. Unaonyesha mbele ya dhahiri ya watu unaonekana kwamba ni mtu wa dini, unaonekana kwamba ni mtu ambaye uliokuwa umesimama imara, lakini siri, yani ikiwa uko faragha peke yako, basi wewe unaonekana kwamba ni mtu ambaye uliokuwa umepinda. Hakuna mtu ambaye alikuwa amepinda kuliko wewe. Kuwa na msimamo ndugu yangu Muislamu katika dhahiri yako, kuwa na msimamo katika siri yako, na kuwa ni mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi jambo la kuwa na msimamo katika dini ya Allah, wallahi jambo kuwa na msimamo katika utiifu wa kumtii Allah, hili ni jambo ambalo lina kheri kubwa sana. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ya Thauban Akasema istaqimu walan tahsu, kuweni na msimamo, lakini mujue walan tahsu, hamtoweza kudhibiti matendo yote mukayafanya katika ule uhalisia wake ambao unaotakikana, lakini kuweni na msimamo, kuweni imara, kuweni sawa sawa, na wala msiwe na ijaji, msiwe na kwenda kombo. Kadhalika akaendelea kuambia wa inna khaira a'malikum as-salatu, kwa hakika bora ya matendo yenu ni swala. Swala ni kitendo ambacho kilichokuwa bora, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefadhilisha swala akasema ni kitendo ambacho kwa bora. Maana yake nini? Maana yake kwamba ewe ndugu yangu Muislamu, kuwa na msimamo katika kutekeleza swala tano. Jitahidi swala tano uziswali kwa jamaa. Ukiona umekuja katika msikiti na msikiti ukawa umekwisha kuswali, basi hebu tafuta msikiti mwingine ambao utakaokufanya wewe utaiwahi ile jamaa. Usiwe mzembe mzembe, kwa sababu mtu ambaye atakayezembea katika ibada ya swala, kuanzia swala alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi na swala ya isha, akawa amezembea, aelewe kwamba mtu huyu shetani ndipo atakapompatiliza hapo, akawa hajajenga msimamo katika maisha yake, kwamba mimi maisha yangu ni haya, kwamba nihakikishe swala tano naziswali ndani ya wakati wake na naziswali nazipata kwa jamaa. Ukiwa umeenda katika msikiti, unajua kwamba msikiti huu unaswali kadha sehemu kadha, na ukaikosa jamaa, pindisha, tafuta msikiti mwingine ambao unajua utawahi jamaa. Na kwa misikiti, ndugu zangu Waislamu, ipo misikiti ambayo inaswali kama dhuhuri inaswali saa 7 dakika 10, kama lasiri inaswali saa 10 dakika 10. Wewe ukiona umekuja msikitini akesha ukakosa jamaa, kimbilia katika misikiti hiyo, wallahi utapata jamaa. Usiwe ni mzembe, usiwe kwamba ni mtu ambaye unazembea, kwa sababu mtume wako anakwambia waalamu anna khaira amalikum as-salatu, hakika bora ya matendo yenu ni swala ambayo hii tunaiswali sisi. Kadhalika mtume akamalizia maneno akasema, walan yahfadha ala alwudhui illa mu'minun, na wala hatohifadhi udhu isipokuwa mtu ambaye alokuwa muumini. Alhasil, ndugu zangu Waislamu, tunatakikana sisi katika matendo yetu yote tujitahidi kwamba tuwe na msimamo, tushikamane na msimamo, kuanzia kwenye nyumba yako, kuwa na msimamo ndugu yangu Muislamu, na katika harakati zako kuwa na msimamo. Asitokezee mtu akaja kulaghai kwa mali yake, asitokezee mtu akaja kulaghai kwa maneno yake, asitokezee mtu akaja kuinunua dini yako, bali jenga msimamo, kuwa na msimamo, na unaposimamia jambo lolote lile na ukajua kwamba jambo hili huku nilivyosimamia mimi ndiyo haki, wache watu wafanye uadui watakaofanya, wache watu wafanye dhulma watakazofanya, lakini elewa mwisho wetu sisi sio duniani, mwisho wetu sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake yeye ndiko kunako malipo. Kwa hiyo wewe jitahidi sana, fungamana na haya, na ukiwa ni mkweli kwa Allah, Allah atakujulisha mambo mengi hapa hapa duniani ili uyafanyie kazi zaidi, na Allah atakuongoza katika ile njia ambayo iliyokuwa ya sawa, ili uwe ni mwenye kuendelea zaidi, kuendelea zaidi na zaidi, ufike katika pahala ambapo palipokuwa pakubwa. Alhasil, ndugu zangu Waislamu, hii ni unwani ambayo wanachuoni wanasema lau kwamba patachambuliwa neno baada ya neno, lau kwamba patachambuliwa ibara baada ya ibara, lau kwamba patachambuliwa yale ambayo yalikuwa yamefungamana na dini na yale ambayo yamefungamana na dunia katika kuwa na msimamo, basi yatakatika masiku na masiku. Lakini binisbati hadha alqadri naktafi. Allahumma kun lana wala takul alaina, wazidna wala tanqusna, waakrimna wala tuhinna, warfa'na wala tadana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa aqimu.